Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tumefika hapa Nyashishi jijini Mwanza, katika eneo hili ambalo limeandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa Masjidi Zainab. Masjidi Zainabu kama tulivyokuelezeni hapo awali ni wakfu kwa wazazi wetu, hasa hasa mama yetu mzazi almarhum Zainabu binti Andrea, lakini kadhalika baba yetu mzazi almarhum Ramadhani Ndaki. Na tuliahidi tokea awali kwamba tutakuwa tunakuonyesheni kila hatua tutakayokuwa tukifikia. Kama mnavyoliona jengo hili limefikia hatua ya madirishani, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kusimamia zoezi la usombwaji wa tofari kwa mara nyingine, ili tuanzie katika hatua hii ya madirisha twende mpaka kwenye linta. Na mpaka hapa niseme nguvu kubwa inatoka kwa waumini wa Abu Jadawi Islamic Dua Center, kituo cha dua ambacho kinapatikana jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Hatua ya kwanza, wao ndio waliochanga gharama za mawe, mawe yakasombwa yakaletwa hapa, lakini pia wakatoa gharama za mchanga ukasombwa, lakini pia zikanunuliwa tofari za awali, msingi ukajengwa ukamalizika, pia jengo likaanza kunyanyuka kama mnavyoliona namna lilivyofikia. Lakini niseme tu, wapo ndugu zetu wengine kina mama wanaoishi katika eneo hili, kina mama wa Kiislamu, nao pia walijitolea tofari 114. Lakini pia kuna ndugu yetu Muislamu naye pia akajitolea tofari 100. Lakini nguvu nyingine zote zinatoka kwa waumini wa Abu Jadawi Islamic Dua Center mpaka hapa tulipofikia. Na leo tofari zinasombwa kwa ajili ya kulinyanyua hili jengo mpaka kufikia kwenye linta. Lakini kwa nini tunakuonyesheni hatua kwa hatua? Twafanya hivyo kwa sababu ya kuwashajaisha Waislamu, kuushajaisha umma wa Kiislamu, wale wenye kupenda kheri kama na wao wanalo la kuchangia katika msikiti huu, tunawakaribisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kawaida ya kumdhulumu mja wake. Ni wakfu kwa wazazi wetu, lakini pia wewe ukichangia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Yeye ni tajiri. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala analipa pasina kumpunguzia yoyote katika sisi ujira wake. Unaweza pia na wewe ukasema, na mimi nina mzazi wangu ametangulia akhera, na mimi namfanyia sadaka, unakaribishwa. Lakini pia niseme tu kwamba msikiti huu uko chini ya taasisi ya Abu Jadawi Islamic Center, na hawa ndio watakaokuwa wasimamizi wa mambo yote katika msikiti huu. Lakini huu ni mwanzo tu, tunataraji kwenda katika maeneo mengine kwa ajili ya ujenzi wa misikiti, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa madrasa. Na jambo jingine ambalo nataka kukuelezeni leo hii, umepata fursa ya kushajaishwa, lakini itafikia wakati fursa hii hutoipata. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu alyaumu amalun bila hisab. Leo umepewa fursa wewe ya kufanya amali, Ya kufanya ibada pasina kuhesabiwa. Wa ghada hisabun bila amal. Lakini jua kwamba siku ya kesho, baada tu ya kuwa umekufa wewe, utakapofufuliwa itakuwa ni hesabu na hautopewa fursa wewe ya kufanya amal. Kwa hiyo kama unataka kufanya amal, zinapojitokeza fursa kama hizi, jitahidi kupupia. Una mfuko mmoja lete hapa, una tofari kadhalika zilete hapa. Unasema mimi nitachangia kenchi kwa ajili ya kuwezeka msikiti, unakaribishwa. Wasema hapana, mimi bati zote za msikiti nitatoa, karibu sana. Na tunaambiwa la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. Mwanadamu hana nyumba atakayoishi baada ya kufa isipokuwa ile aliyoijenga kabla ya kufa. Faman banaha bikhairi, yoyote atakayeijenga kwa kufanya kheri, taba maskanuha, ujenzi wake utakuwa umeenda mahala pazuri. Waman banaha bisharri, na yule atakayeijenga nyumba yake kwa kufanya shari, khaba baniha, ujenzi wake utakuwa umekwenda patupu. Wewe unataka kuishi mahala pazuri baada ya kufa, jenga nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kama hivi unavyoona. Lakini pia hapa tunahitaji kufanya ni kituo kikubwa sana. Pembeni yangu pale nitamuomba kamera video aonyeshe. Tumekwisha fanya mazungumzo na jirani yetu hapo, amekubali kutuachia eneo hilo kwa ajili ya upanuzi. Nini tunachokusudia kukifanya hapo? Tunakusudia kujenga kituo ambacho kitaitwa Almuslimuna Judadu, wale Waislamu wapya wale wanaosilimu. Na kama mnavyojua huku Usukumani wengi wanasilimu, wanaingia katika dini ya Uislamu, lakini kumekuwa na upungufu wa kuwafundisha ili waweze kuijua dini yao. Wengine kwa kutokujua dini hupata wakaritadi. Sasa hii inakuwa ni dhima kwetu sisi, tukaonelea pembeni ya msikiti huu tuweke kituo hicho ambacho itakuwa ni Almuslimuna Judadu, wale wanaosilimu watakuwa wanalelewa hapo na kufundishwa dini yao. Jirani amekubali kutuachia eneo hilo kwa gharama ya milioni 25, na mimi ninayezungumza hapa nimekubali kutoa milioni 5, tunadaiwa milioni 20. Niwaalike watu wenye kupenda kheri walioko Marekani, ndugu zetu mlioko Uingereza, mlioko Dubai, Omani, kwa yeyote ambaye ana uwezo, si lazima unipe pesa mimi, we mwenyewe unaweza ukamtuma mtu au ukaja we mwenyewe ukaonana moja kwa moja na jirani huyu, mkafanya malipo na maandikishano, eneo hilo likawa ni letu sisi. Tutaanzisha kituo hapo, Almuslimuna Judadu, wanaosilimu watasoma dini hapo. Lakini pia tutawatazama mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi na mwenye kulea yatima tutakuwa hivi katika pepo. Yani akavishikamanisha vile vidole viwili. Sasa nani asiyependa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini pia sasa kitakuwa kituo cha kulelea mayatima. Leo tunao watoto zetu sisi na sisi tuko hai. Mwanao anayo fursa ya kuita baba, anayo fursa ya kuita mama, lakini kesho na kesho kutwa atakosa mtu wa kumuita baba, kumuita mama. Sasa lazima pawepo vituo kama hivyo, walelewe, lakini pia wasome dini yao. Na ndio maana tunasema kituo hiki itakuwa ndio chachu ya kuendeleza harakati katika maeneo mengine. Kwa hiyo inshallah tunawashukuru sana wale ambao wametuunga mkono katika ujenzi huu wa Masjidi Zainab mpaka hapa ulipofikia. Lakini leo tofari zinaendelea kusombwa na insha Allah mafundi kesho wataanza kujenga pia, wataendelea kujenga mpaka kwa hatua ya linta. Tutakapofikia ile hatua ya linta, tutaandaa nondo sasa pamoja na kokoto. Pia tunahitaji mchango wako. Kwa hiyo inshallah niseme wazi kitakachokuwa kinaendelea sasa baada ya speech yangu hii ni video inayoonyesha tofali zikisombwa, lakini pia ni video ambazo zikionyesha maeneo ya eneo hili la ambalo tunaandaa kwa ajili ya kufanya harakati za dini. Kwa wale ambao wanahitaji kutuchangia, wanaweza wakawasiliana na sisi kwa namba ya simu inayopita hapo kwenye screen. Namba hiyo iko WhatsApp. Hata kama wewe uko nje unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp na ukatujulisha nini unachotaka kuchangia. Lakini kwa yule mtu ambaye anataka kujiridhisha kabisa kwamba mimi nataka nione mchango wangu unafanya kazi, unaweza ukaja wewe mwenyewe na ukasimamia. Lengo ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipige hatua.
Mpaka hapa. Karibuni sana kwa ajili ya kuona zoezi la usombwaji wa tofali, lakini pia eneo hili ambalo tunakusudia kufanya harakati za dini. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.